Ni matumaini yangu makubwa kwamba upo mzima wa afya popote pale ulipo, msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24. Ni ule muda wa kuweza kuletea tena taarifa ya habari katika lugha na tukufu la Kiswahili kutoka kituo bora cha matangazo cha Kwetu News 24 kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu News 24. Usikose kusubscribe, kucomment na kushare, lakini pia kulike ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kusaidia wengine pia ili waweze kuzipata habari hizi kiurahisi zaidi. Tutakujia na habari nzito kabisa zenye uchunguzi wa kina kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Ilipare balishafunga hii coopérative yabo juu habako tena visible, lakini commissariat ya hapa Birava banatia ba polisi bana ba maki comme pas possible, na banazafa parade hapa commissariat yabo gizi banajisikia tu, ndo bana angalia mugini gizi banajisikia tu.
Abo sio wa polisi, au ni wasoda juu ndoksi tena Uvira alifuata na Uvira vile.
Alafu bo siye maoni vraiment uendelee kutufikishia.
Ndio.
Ambia sema na objectif ya bajo ni kudiviser, kugabula nchi yetu hapo mara pili. Sasa na nyie wakubwa watangazaji, ile ndio munaendelea, munapasha endelea. Radio Maendeleo natuweka mal à l'aise sana sana tena sana, kwa sababu kama rais
Iko nafanya hiyo radio hapo
Bukavu, hiyo radio saa yote hao wamonome wako wanakuwa walishauza batu banabaita kama ni baacteurs ba société civile, banaingia ku média ku maendeleo zaidi. Unasikia bye bako banaongea toujours, sababu na mie kuna mara mi na participaka, bananiinvitaka saa cadre wa mugini ya cité yetu ya huku Birava. Alors unasikia sur 10 personnes mu studio unakutana hakuna hata mumwamwe anaweza sema wazi wazi aseme bwane, eske kama Segeti tu ndio anaweza kuwa na mabaya, hawa watu walitoka wapi? Yeah? Sababu kama niliweza kuwa réfugié siku zilipita, ni hiyo hiyo nili un certain dimanche niliwaulizaka, niliwapozaka maquestions mule mu média ku Radio Maendeleo. En tout cas journaliste hange ni nani, hange linitorokeshaka bien avant. Balikuwa balishaanza signala na kuandika ma message ase nikuye bakuye banifunge. Tulipasha maliza pe développement bananifunga mena bakakuta mi nilitoka zamani juu nilibapozaka trois questions. Niliuliza M23 ni nani na ni kundi gani na ilitoka wapi na état-major nécessaire yayo inakaa wapi.
Sasa ni uliza bauliza hivyo hivyo wakujibia hai?
Ule type mwalikuwaka senjo coordinateur wa provincial wabo akanidribula akapenda kudiscuter, nikasema non, ni ubishi tuko kumédia, lakini ubishi discussion yetu kwamo mie siyawahi kuitika. Unasema oh, ni mouvement ya Congo, ni parti yenye nikamuonesha no, mweye kama munasema muko ba nani AFC M23, muko ba kukuya kulibérer inchi juu ya nini? Munasema kama mweni ba Kongomani na kuko soda nécessaire wa wenu mwenye anavala tenue mwanaingia kufro wa kweli mwenye dudu fasi kote bashefu yenu bote benye bana basapo vyote bye mulipora wakati muliingia hapa Bukavu, magari mavitu vinaenda njo vyote bye munatunyang'anyaka munashusha Rwanda. Sasa juu ya nini munaenda kwa muko munapie raia ya Kongo, munaenda wekesha muinchi yengine, inchi jirani njo yenye inatupiga vita inchi ya Kongo, lakini kwa objectif ya kupenda muturudishe mu dictature ubye mugabule inchi mara pili. Sasa kwa hiyo nyinyi amukubalike kama vile Wakongomani tunakatala, msiende munatuvalisha kusema kama nyinyi ni Wakongomani. Hapana, kwa sababu mngelikuwa Wakongomani, sio Rwanda njo mungelienda piga ngome yenu ya kawaida, sio Rwanda njo mungelienda kamata msaada, mungeunda yenu parti politique ubye munaunda yenu rébellion ya Wakongomani, si wenyewe kuwenyewe.
Bakakosa cha kunijibia. Akapenda ma intervention, oh, angalia Corneille Nangaa si ni Mkongomani, oh, angalia gouverneur wenu mwenye iko hapa wetu si ni Mkongomani yetu kozo. Nikamwambia no, kuko ma SPO, kuko ma PO. Corneille Nangaa nikamwambia wazi, Corneille Nangaa haiko mu carte, ni banamutia tu mbele, mais bashefu bebako banamutumikisha bako quelque part.
Sasa
Discussion ya media ilikula muda alors bikabasone mubaya. Mimi nikasema tunaendelea kukatala M23 haiko parti rebelle, haiko rébellion yenye iko ya Kongo, hapana. Munatupiga vita kwa kupenda mutukule sehemu moya ya kuinchi yetu, lakini hakuna vyengine.
Hivi hapa ungetombea basi kwanza gisi nyie mnaishi kwanza hapo Bukavu hae na eske makazi hapo ziko vizuri hapo kwa sasa na una
Makazi hakuna kabisa, hakuna makazi. Mimi binafsi hivi uko unaniona mimi niko dereva, niko chauffeur, lakini situmike mwaka na miezi hii tangia M23 inatutawala hapa Bukavu, siyafanyaka kazi, nashindaka kukiwanja kunyumba usiku mpaka mchana, niko na mke na watoto.
Na
Watoto wanasoma, lakini hakuna kazi. Kazi yenye ilikuwa Lomera ni mgodi wa madini, ilikuwa huko Lomera proche na hapa nyumbani kwetu. Kila mtu aliwahi kusema ajiretrouve, kwa sababu mi mwenyewe na mie hata niko na 7 hectare kwa ile entité yenye ilipatikana hako maminerais za oro, na mimi nilikuwa nilishajua kama fende fe batapika ku partie yangu na mie mi najiretrouve. Mais saa hizi hatutumike, hakuna makazi, bakafunga ile mgodi. Mais bo banatumikaka busiku, banatumika banachimbula maoro mule, balifukuza population yote kule ku carrière, kisha bo bakatia babo na sécurité na armée yabo iko kule.
Unaona? Hii nchi yetu ni hatari kabisa.
Sasa banaingiaka mushimu mchana, banatosha makoli busiku, bana allouer botte banazipakiza kuporo juu pale kwa ile carrière kuko pembeni ya lac. Banaenda banavukisha boti na vivusha vers Rwanda direct.
Ah, ni hatari kabisa.
Alors sisi maisha antuka tunakataa na tunaendelea kukataa, mutugombowe, mutugombowe, bisikwe vya kungoya ngoya huku na huku. Mwebe muko mufasi kwenye kuko libéré na gouvernement yetu ya Kongo. Kama gouvernement yetu ni ya mubaya, lakini itugombowe kwanza, si wenyewe tutakuwa chambua mabaya ya gouvernement yetu ya nchi, wala hakuna mizozo ya waétrangers wenyewe wanatusonga afya. Hakuna makazi na hakuwezi kuwa kazi wakati rébellion ngali na tutawala Sud Kivu, Nord Kivu, vraiment hii vile zote mbili msito tugomboa, hakuna maisha, munatutia tu, munatusacrifier. Donc mwebe muko kule munatusacrifier sebe kuwa huko, sababu usitojiunga na M23 si tunaanza sema hapa tuko ugenini mumapori juu uongee na mtu saa hivi mwe batangazaji ilifo kwenda mbali kupori kwa ngisi basi kusikie uko unakutana nyumba yenye ulikuwa hauwazie, unakutana balisha jiunga ni ba M23 njo bako mule. Alors maisha na zorota Wakongomani, kuna kazi na ukikuwa na kazi kama hauko moya wabo bana. Ujumbe moja kwa wenzetu wenyewe wameishaona kama M23 ndio chama kabisa ya kujiunga nayo. Ujumbe kwangu nasema ni pole kwao na ujumbe kwa rais wetu na nyinyi wakubwa wenye munagombana juu ya nchi yetu ipate amani. Ujumbe kwa wale wa ndugu zangu ni kusema kama mtu kuku ikishalala inje haiko tena kuku, imekuwa kwale. Yani hata ni ndugu yangu wa damu toka nitoke, ninapoona gizi alishajiunga na waadui wa rebelles, kama kutakuwa wakati Mungu anapobariki Kongo yetu inasimama, wanatugomboa, sitapungukiwa kumuonesha huyu alikuwa muhasi na huyu na huyu wakule, lakini wayue kama ipo siku.
Asante sana. Sasa una ujumbe gani kwa wazalendo wene biko vraiment najitolea muda wote kuingia mpori kupambana na adui?
Wazalendo, basi mimi ni mwanadamu, Na sina cha kuwapatia, lakini kazi wanayoiendelesha, wanayoifanya kwa ajili yetu si Wakongomani, Mungu awanyanganyie na aendelee kuwavika nguvu kwa sababu isitokuwa wao. Mi ujumbe kwangu wazalendo wetu wajikaze na wapige nguvu, na ikiwa wanaweza wezeshwa wasilibere ngambo moya, waendeleshe mapambano, tuko nyuma yao na hatutawaachilia hata kamwe. Na yeyote mwatasemaka mzalendo mubaya, manake ule haiko mkongomani, ni muasi.
Sawa mzee, tunasikia na bwana tuko kusikia sasa hapo Bukavu kama M23 iko nachukua ni bagarso kwa nguvu inaingiza mkisoda eske mpaka leo ngaliki au bisha punguka hivi?
Haibakamate tena kwa kingufu, kwa sababu wote wote walishajiitikia wao wenyewe, wanaanza enda volontairement, lakini ilikuwa ukweli na ni ukweli ninaendelea kuwa ukweli, kwa sababu walikuwa huko kuma migodi ya madini wakiona wa vijana au wakubeba makoli za kutoka kumaoro mumushimu au wakuchimba madini, wanakuona ngali na unaweza weza
Ndo
walikuwa wanabachukua kwa kingufu kabisa. Ndiyo. Asante.
Msikilizaji wa Kwetu News 24, kufikia hapo mimi sina la ziada, ni kushukuru kwa kuungana nami mwanzo hadi tamati. Usikose kusubscribe chaneli yetu, usikose kucomment, usikose kushare kwa wengine, pamoja na kulike, ili uendelee kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunachokifanya kila kuchako leo. Mimi ni Espoir Mukubure Muhamba, kwa heri.